Oh, leo hapa kwangu nitapika nini jameni? Wacha nitaweka kastrongi hapa. Wacha nichukue hii. Ah, Mungu wangu, hata sikumbuki kabisa. Jana gasi yangu ikaisha. Hey. Nitakula nini na venye nasikia njaa jameni? Hata nikimaliza hakuna. Lakini uchumi imekaa mbaya bana. Sasa we, nitakula nini leo? Ningetengeneza kastrungi hapa nikule niende kazi. Sasa mimi nitakula nini jameni? Ai. Oh, nani huyo na yeye anakimbia?
Mlango yako. Inaanza vizuri. Hey, wewe unafanya nini hapa na watu wanaandamana nje? Eh? Wewe uko wapi? Toka nje twende maandamano bwana. Watu wanaandamana nje kwa sababu ya njaa. Wewe umepika nini hapa ya kukula? Eh? Toka nje, toka nje twende, toka nje twende, toka nje. Nasema toka nje twende. Ama unataka nini? Toka nje twende. Hmm? Bado uko wapi? Wewe wapi? Wapi yule? Wewe naweza kunyorosha na hii mbao mbavu wewe.
Ah, we.
Wewe mbona hujaenda? Twende maandamano bwana. Twende maandamano.
Kumbe ni wewe.
Yaani mimi twende maandamano.
Unakuanga na vitimbi sana wewe.
Hapo umepika nini?
Sasa hii yote panga, rungu, waenda wapi nazo?
Watu wanaandamana nje. Njaa imezidi bwana. Ruto ametupromise.
We, unajua mimi naogopanga Mjaluo.
Ruto alisema unga itakuwa 7 bob.
Mimi naogopanga Mjaluo huyo akiwa na panga bwana.
Sisi inaweza kunyorosha bwana. Hii, twende maandamano, twende.
We, unajua nilikuwa napika hapa kwangu, sasa naenda kufungua na gasi yangu iliisha jana bana.
Kwani si Ruto alisema gasi itakuwa free?
Alisema free lakini hakuna bana. Lakini hiyo yote hata kama alisema hivyo, haijatupatia garanti tuenda kuandamana ndugu yangu.
No, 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 no. Twende maandamano hapa hakuna hata chakula ya kupika hapa. Unapika nini sasa? Unapika nini? Unapika nini?
Lakini ndugu yangu wacha nikuulize, tukienda nje tuandamane, mwisho wa siku tuende asubuhi tuandamane, tukimbie barabarani mpaka jioni.
Mm.
Jioni nani tutapata chakula ya kukula?
Sasa mimi pia nakuuliza. Mimi pia nakuuliza. Hapa ndani hata ukikaa bila chakula utasaidiwa aje? Utapata usaidizi aje? Wewe uende huko nje watu wanaweza kanyaga tomato ya mtu huko, uchukue ukule, hata kuna maembe ya mtu huko.
Hiyo mambo yako wacha bana. Sasa wewe kitu nafanya kuhusu haya maandamano.
Mimi mmenikasirisha sana.
Ni sawa, mimi sijaenda kuandamana, lakini kitu iko, weka hiyo panga chini tuzungumze bana.
Hapa nitakuweka jiwe. Hii ni mawe, hii ni mawe nitakuweka.
Nini mawe?
Hiyo hii inaitwa password. Niko na password ndani hapa.
We, lakini Mjaluo ni shida. We, weka hiyo panga chini tuzungumze bana.
Naweka lakini nimekasirika sana.
Lakini manake weka panga chini tuongee. Hey.
Hii panga siweki. Unaniambia niweke vitu zangu chini. Unataka niziweke kwa nini? Hizi vitu zimenisaidia hapo nje.
Weka chini wewe ndio tuongee.
Nime hii kata naweka ukichela mzee naweka kwa hii ni password. Ma password bwana.
Sikiliza. Ni sawa ni password.
Hii nakutolea hii.
Lakini ndugu yangu, unajua mimi kitu yenye inafanya napinga maandamano ni kwa sababu number one, hata tukienda tuandamane vile nimekwisha kuambia, tuende to make sure tumeandamana, tumekimbia, yani tumefanya vyovyote vile unavyoona vinaendelea.
Wewe unapinga maandamano kwa nini? Mm. Mhm. Ah.
Mwisho wa siku hakuna faida tutakuwa tumepata.
Faida tutapata.
Kivipi ndugu yangu?
Kumbuka wakati wa uhuru watu pia walienda maandamano. Hatukupata faida ama tulipata?
Mimi sikuona faida, manake unajua wale viongozi, Uhuru alipoafikiana na mwenzake alikuwa ni huyu baba, wakakutana wakaongea, wakafanya handshake.
Mm. Mm. Mm.
Baba aligawiwa sehemu katika serikali. Alipogawiwa sehemu katika serikali, alienda Raila si ndiye alianza sasa kukaa yeye ndiye ni kama makamu wa rais bana.
Sehemu gani aligawiwa Raila? Na hiyo wakati hiyo wakati vitu zilikuwa aje kulingana na sahi?
Vitu zilikuwa ghali kawaida, hata kama ukikombea na saa hii, ndio hata kulikuwa kumepotea mafuta kabisa ya petroli.
Kulingana na sahi.
Unakumbuka? Hakukuwa na mafuta hata kidogo.
Ile mafuta ilipotea kwa sababu ya COVID-19 na vita ilikuwa Ukraine bwana.
Afadhali
Wacha kusema vitu hujui.
Unajua?
Ni kweli Ukraine pia ilifanya, lakini mafuta yalikuwa juu na hatukuandamana.
Mimi
Saa hii ndio angalau yako chini, lakini ndio watu wanaandamana.
maandamano si ya Raila. Nataka kusikie hivyo. Kwanza Raila ako na 60%. 60%. Wale wanaenda maandamano 60%. Eh? Sasa unasema maandamano si vizuri. Maandamano itatusaidia. Maandamano si lazima Raila aende maandamano. Anafanya tu order. Anataka kitu kama hii ifanyike. Juzi jana rafiki yangu kutoka Japan, mwingine anatoka US, alikuwa anauliza maandamano, nyinyi maandamano hapo Kenya mnafanya kwa sababu gani? Nikamwambia maandamano si lazima kukimbaza na unakimbia na polisi, watu wanauana, watu wanafanya nini, watu wanafanya vitu kama gani. Maandamano ni the main aim of maandamano, business isifanyike, siendelee.
Sasa si unaona nyinyi ndio mnaendelea kuhujumu hii uchumi?
Sasa hiyo ndio itaweka Ruto ati ile maoni yetu.
Hata mkimfanya eti mnataka ati atafanya nini?
Iwuok ole chwadi
We wacha ujaluo mwingi bana, nilikwambia rungu weka kando kwanza, tunazungumza bana.
Lakini nataka unisikize. Nataka unisikize vizuri.
Lakini hata ukiniconvince hakuna maana ya kwenda kwa maandamano.
Maandamano ni ukiwa hapa kwa nyumba sasa venye wewe Ruto alisema ataleta ile gas ya 300.
Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Wakati aliitwa pale na wale wa journalist alisema mtungi, hakusema gas. Sasa umekaa hapa unasema gas yako imeisha, huna chakula.
Hiyo nayo ni kweli, ni kweli mnavyofaa.
Ufikiri umekonda hapa, huna chakula, pale umeangalia zile nini zako, hakuna budget, ulipiga, ulisema ulipiga budget, hujui umekula na nani. Sasa ukienda maandamano pale ukipata mwenye amefunga biashara yake unapiga hizo kick, unachukua machungwa unakula. Si umeandamana?
Sasa unajua ni heri nikondeane hapa kuliko nienda nipige teke vitu za mtu nikikula. Surely hata Mungu aliye juu, si muogope basi hata Mungu kama hamuwezi ogopa Ruto na Raila.
Sasa surely umekaa hapa kwa nyumba umekula nini? Sasa hakuna kitu umekula.
Of course chakula na hakuna kitu kweli.
Mimi huko nje nimetoka, nimekanyaga banana ya mtu, nimeenda na nimekula.
Aki Mjaluo ni Mjaluo.
Mimi nataka tuende maandamano. Tuandamane, bora Ruto asikize sisi. Mimi jana alisema ako tayari kuongea na Raila. Ako tayari kufanya venye Raila anataka, lakini handshake hataki. Sasa mazungumzo bila handshake, hiyo ni mazungumzo gani? Hiyo ndio swali langu kubwa.
Sasa mimi ile kitu ndio naweza sema ni kweli, wacha nitoke tuende na wewe, manake sina kitu ya kufanya kwa nyumba.
Yeah.
Lakini sasa tukishafanya hayo maandamano, mwisho mimi ukinipatia pesa nitaenda.
Ama unataka nikulipe? Unataka nikulipe uende maandamano? Unataka nikulipe?
Manake mimi hiyo pesa ndio sina, na ninahofia hata nikienda kuandamana sitapata mtu wa kunipatia kitu.
Acha mchezo. Acha upuzi bwana.
Bado by the end of the day nitarudi kwa nyumba sina kitu ya kukula.
Haiwezekani. Tuende umaandamane huko nje, utalipwa huko nje. Utalipwa huko nje. Twende zetu.
Kunalipwa huko?
Huko kunalipwa?
Nani analipa?
Maandamano. Mbona unauliza nani analipa pesa huko?
Nani analipa?
Huko unalipa pesa.
Niambie kama kunalipwa tuende.
So long as umeparticipate kwa maandamano hivi, unachukua yako jioni unarudi nayo kwa nyumba.
Kuna kulipwa? Tuende.